Ebana, Mwijaku amedondoka pande za mahakamani na hii ni katika harakati zake za kuhakikisha analipwa kiasi chake cha fedha ambacho alitupromise pia kwamba atahakikisha Nandy anamlipa pesa zake. Inawezekana pia hujui chanzo cha Mwijaku kwenda mahakamani kudai pesa yake, na unajiuliza pia hizi mambo zimetokea wapi Mwijaku, wakati siku zote tumekuwa tukikuona na Nandy mko peace na mna enjoy. Hapa katikati kumekuwa na mambo mengi ambayo yametokea kati ya Mwijaku pamoja na Nandy. Lakini pia bwana Mwijaku kwenda mahakamani, hii sio mara ya kwanza. Mara ya mwisho tulimwona Mwijaku akienda mahakamani kuhusiana na zile mambo kati yake yeye pamoja na dada yetu Menina. Tunakumbuka kile kitu ambacho kimewahi miaka ya nyuma hapo. So kitu kizuri pia kukumbushia, kwa sababu kuna vitu kwenye maisha tunatakiwa kumove on na kuvisahau kabisa. Ni maumivu ambayo si mazuri pia kuyaongelea mara nyingi sana. Sasa bwana, hii ya Mwijaku kuonekana mahakamani imewashangaza watu wengi sana. Bwana Mwijaku alituahidi kupitia katika kipindi ambacho anakifanya pia pale Clouds FM mapema asubuhi, alituahidi kwamba atahakikisha Nandy anafungwa, kama sio kufungwa basi analipa fedha ambazo anadaiwa na Mwijaku bila kupepesa macho. Bana, ni hatari sana. Nafikiri mara mwisho tulijulishwa kwamba anamdai Nandy kiasi cha pesa kama milioni 3 hivi, lakini mahakamani imedaiwa kwamba pesa ambayo Mwijaku anamdai Nandy ni shilingi milioni 10. Sasa huenda inakuchanganya hapo, kwa sababu hapa katikati kumetokea stori nyingi juu ya Mwijaku pamoja na Nandy, ikiwemo Mwijaku kutumwa ili kumchafua Zuchu ili mradi basi aweze kulipwa hiyo pesa na Nandy. Yaani Nandy alimwahidi kumpa Mwijaku shilingi milioni 1, akimuomba Mwijaku aandike kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwamba Zuchu anadai yeye ni mkubwa kuliko Nandy, wakati Nandy ni mkubwa, na si kweli kwamba eti Zuchu aliweza kukataa lile dili la kuwa balozi wa pombe kwa sababu yeye hapendi kufanya ubalozi na makampuni ya pombe, lakini alikuwa amezidiwa ukubwa tu na Nandy. Nafikiri unaielewa vizuri hiyo story, sitotaka kuielezea sana, ni kama nitakuwa nakurudisha nyuma sana. So it's better pia kama tukazama kwenye mchongo wetu. Nafikiri kama unahitaji kuelewa vizuri hiyo story, nilielezea vizuri sana hapa hapa Hot Chamber. Sasa imetokea jana Mwijaku ameonekana mahakamani, watu wengi wakawa hawajui kwamba we Mwijei kimekuleta nini tena mahakamani, na tunajua sasa hivi umemalizana na mambo zako za kesi wewe pamoja na Menina. Though pia Menina alituahidi kwamba huenda akakata rufaa, lakini naona kila kitu kimekaa kimya. Mwijaku pia alisisitizwa, nafikiri aliweza kukandamizwa na Baba Levo. Baba Levo alisema atahakikisha Menina anakata ile rufaa. So hatujui ni kitu gani ambacho kiliendelea. Kwa hiyo hiyo sio kitu ambayo imemrudisha tena Mwijaku pale mahakamani. Kitu ambacho kimempeleka Mwijaku mahakamani ni kudai pesa ambayo alifanya kazi na Nandy na anadai mpaka leo hajalipwa. Hiyo pesa ni milioni 10. Kazi gani ambayo Mwijaku aliifanya? Hii ndio imekuwa gumzo. Watu wengi wanajiuliza kwamba ulifanya nini Mwijaku? Je, ni kweli ni ule mchongo kati yako wewe pamoja na Nandy juu ya kumchafua Zuchu? Kwa sababu ile Mwijaku aliikataa kabisa kwamba hakutaka kuifanya kwa sababu yeye pia ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Na yeye ndio alivujisha zile voice notes za Nandy akizungumza naye kwamba kwenye mchongo kuhakikisha tunamchafua huyu mtoto mdogo Zuchu bwana. Nenda kaandike kwenye ukurasa wako pale. Nafikiri hiyo imekaa poa. Sasa bwana Mwijaku kilichompeleka mahakamani ni udai wa hizo pesa milioni 10 ambazo anadai alifanya kazi ya Nandy kuandaa tangazo ambalo alikuwa anahitaji kulipwa hiyo pesa juu ya show yake ambayo imekuwa inafanywa Nandy Festival. Nafikiri ni ile ambayo ilifanyika Songea. Anadai alifanya hiyo kazi, Nandy hakuweza kumlipa hiyo pesa. Mwisho wa siku aliishia kuposti tangazo na kuchikichia. Kwa hiyo nafikiri sababu ya Nandy kutokumlipa hiyo pesa pale katikati kwa sababu walikuwa tayari wana mikwaruzano. Sasa na inawezekana kazi Mwijaku alikuwa tayari amekwisha kuifanya. Kwa hiyo Nandy akaona wewe kwa sababu umejifanya unajua umevujisha na hizo voice note, acha nikunyooshe Mwijei. So nafikiri mambo zilianzia hapo. Kuna kitu hapa nafikiri watu wengi wamekuwa wanatamani kujua kwamba Mwijaku na Nandy je, bado wako poa au kuna vitu gani ambavyo vipo hapa katikati? Hili ndio swali ambalo tumekuwa tunatamani wengi kulifahamu. E bana, Mwijaku na Nandy kuna sintofahamu mpaka sasa hivi kama hawa jamaa wana tatizo lolote au kila kitu kimekaa sawa. Sisi wenyewe pia tumekuwa tunajiuliza, lakini Mwijaku ameelekea mahakamani na mahakama imeahirisha kesi yake. Wamerusha tarehe, nafikiri imetajwa tarehe nyingine ambayo hapa kwa bahati mbaya imenitoka.
But nafikiri sio mbali kuanzia leo, inawezekana ikawa ni wiki ijayo. Kwa hiyo mashtaka yake yamepelekwa mbele mpaka hiyo siku nyingine, mahakama itajua kama ana haki ya kulipwa ama hatohitajika kulipwa, na kama inahitajika kulipwa mpaka fidia, basi watatoa kila kitu. Kuhusiana na Nandy kujibu swali hili, bado Nandy hajazungumzia chochote, amemwacha Mwijaku azungumzie mwenyewe. Bana, hivi ndivyo Mwijaku anaendelea na harakati zake. Kwenye maoni ya Watanzania wako wengi, wengine wanasema Mwijaku njaa zitakuja kukuua wewe, wengine wanasema alichofanya ni haki, kama alifanya kazi basi alipwe pesa zake. Wewe maoni yako ni yapi juu ya kitu ambacho kifanya Mwijaku? Unaitizama Hot Chamber kutokea wapi sasa hivi? Kama ni +254 Kenya, basi unaweza kunijulisha pia. Kama ni TZA Tanzania, mkoa gani ambapo una enjoy na flavor hizi hapa kutoka mjengoni sasa hivi? Kazini wako anaitwa Samba, wakati mwingine nafikiri itakuwa ni safi na fresh pia. See you next time.